Habari yako tena, ni Jumapili nyingine njema tena. Namshukuru Mungu kuniamsha salama na kunipa fursa hii tena nzuri ya kuzungumza na wewe, na tunaendelea na somo letu la kufahamu kuhusu upendo, na tuko kwenye kipengele cha sifa za upendo. Sifa za upendo, na leo nina sifa nyingine ya upendo. Upendo ndo kifaa kinachotusaidia kupata maono. Kupitia upendo mwanadamu anapata maono, na maono hayo yanamsaidia kutatua shida mbalimbali ambazo ziko hapa duniani. Kwa mfano ukisoma maandiko, wakati mwanadamu wa kwanza ameacha kufuata sheria ambazo alikuwa amepewa na Mungu, Mungu alipata maono pale. Mungu akasema, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa shetani, na hiyo kitu ilitimia baada ya miaka kama 4000. Baada ya miaka kama 4000, uzao wa mwanamke kupitia Yesu Kristo ulimponda shetani pale msalabani. Kwa hiyo tunaona kumbe kupitia upendo ambao Mungu aliuonyesha pale mwanadamu wa kwanza alipokosea, kupitia upendo ambao Mungu aliuonyesha kwa Adamu na Hawa, upendo kwamba pamoja na kwamba mmefanya dhambi, lakini nimedhamiria kutatua hili tatizo. Kwa sababu tumeangalia sifa mojawapo ya upendo ni kwamba upendo unaliangalia hitaji, na upendo unapoliangalia hitaji hauishi tu kusema oh jamani pole pole jamani pole. Upendo hauishi kusema pole. Upendo unakaa chini na kuchukua hatua na mikakati namna gani ambavyo unaweza ukasuluhisha tatizo. Kwa hiyo tunaona hata Mungu pia upendo ni kifaa kilichomsaidia wakati mwanadamu wa kwanza anaasi, anaacha kushika amri zake. Tunaona kwamba Mungu akapata maono kwamba kwa miaka ijayo, ewe shetani uliowasababisha hawa wafanye dhambi, utaponda kichwa, utaponda kichwa. Kwa hiyo tunaona Mungu anatamka vision statement yake pale. Mungu anatamka vision statement, anajaribu kutamka ujumbe wa maono yake, mission, vision statement. Kwa hivyo kupitia upendo pia sisi kama wanadamu tuna uwezo wa kupata maono, na mara nyingi haya maono yanakuwa yamebase kwenye kusaidia watu, kwenye kusolve changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye jamii yetu. Inawezekana upendo umekusaidia kuona tatizo fulani, labda tatizo la upande wa afya, labda tatizo la upande wa teknolojia. Kwa hivyo kupitia hiyo sasa anza kuandaa mikakati kama ambavyo Mungu kwa miaka karibu 4000 alikuwa yuko anaandaa mkakati tu wa lile tukio moja la shetani kupondwa kichwa pale msalabani. Kwa hiyo pia na sisi nao tunapaswa kuanza kutengeneza mikakati ya maono ambayo tunakuwa tumeyaona kuhusiana na kutatua tatizo fulani ambalo linaweza likawa linasiwe ni katika maeneo yoyote yale, iwe ni eneo la biashara, iwe ni eneo la dini, iwe ni eneo la kisiasa, iwe ni eneo la sayansi na teknolojia, eneo lolote lile ambalo upendo unakusaidia kupata maono, unapaswa uanze sasa kutengeneza mikakati namna gani tunaweza tukatatua tatizo hilo na kuifanya jamii yetu au nchi yetu kuwa sehemu salama na dunia kwa ujumla. Mfano mwingine pia unaweza ukauona kupitia founding fathers, hawa watu ambao ndo wameanzisha nchi, ndo wamepigania nchi hizi za Afrika. Watu kama kina Mandela, watu kama kina Nyerere, watu kama kina Mzee Jomo Kenyatta, wengine wengi ambao unaweza ukawa unawafahamu. Upendo uliwasaidia kuona tatizo. Hawa watu ukifuatilia historia zao wengi, baada ya kupata elimu na kusoma, waligundua kwamba mwanadamu ana haki ya kuthaminiwa, mwanadamu ana haki ya kuachiwa uhuru wa kujitawala. Yaani kama nchi tunapaswa kujitawala sisi kama sisi. Kwa hiyo kupitia ule upendo wakapata maono ya kuiona, ya kuziona nchi zao zikiwa hazitawaliwi tena, haziko chini ya utawala wa nchi za Ulaya. Kwa hiyo Kupitia upendo maono yakazalishwa. Kwa hiyo upendo, sifa ya upendo inatuzalishia maono. Nikutakie Jumapili njema na ibada njema huko uliko.